Namna wachezaji wanaoorodheshwa wa kwanza Elphas Makuto na Jairus Jepkosgei walijinyakulia alama 6 kwenye siku ya kwanza ya mashindano ya voliboli ya ufuoni iliyoandaliwa katika uwanja wa chuo kikuu cha Strathmore mjini Nairobi. Wachezaji hao wa Prisons Kenya watatumia mashindano hayo kujiandaa kwa michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 24 mwezi Juni nchini Morocco.
Elphas Makuto na Jairus Jepkosgei waliwakilisha Kenya kwenye michezo ya bara Afrika nchini Ghana. Waliendeleza msururu wa matokeo bora baada ya kuwalemea Adams Ogwa na Vitalis Wekesa seti 2-1. Wachezaji hao wa Prisons Kenya waliandikisha ushindi wao wa pili baada ya kuwashinda Joseph Muliro na Douglas Maina seti 2-0.
If given this chance to qualify to participate in the Olympics qualification, or even if I make to participate to represent Kenya in Olympics, I will normally give my best.
Leo ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu bado tunazoea kucheza hapa nje. Ni ngumu kidogo kwa sababu sisi tunacheza ndani na hapa kuna upepo kidogo na pia kuna sand, so ni ngumu kuzoea, lakini bado tulishinda.
Kwenye mechi nyingine, Barack Okoth na Kennedy Okoth walishindwa seti 2-0 na Regan Oselu na Bernard Okello, huku Donald Muchete na Philip Chepto wakiwashinda John Phil Kimtai na Griffins Kimtai seti 2-0.
We are hoping that even men can also qualify. So we shall only take two. That is in Olympics. Rwanda, they are slightly ahead of us, so we want to be ahead of them. That's why we have this a number of tours. We have another one next week, and from there we shall have another one in Mombasa before leaving for Morocco next month.
Mashindano hayo yamevutia zaidi ya wachezaji 40 kutoka vilabu mbalimbali, shule na vyuo vikuu. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.